أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العلي العظيم. Kikao chetu cha leo, maudhui yetu yatakuwa ni darajatu takabbur, viwango vya kibri. Kibri ambapo ni sifa mbaya, ni sifa isiyotakikana kwa mu'min, ina viwango, ina madaraja, na daraja lake la kwanza kabisa ni lile daraja ambalo kamuna takabburu fi sahibiha fa'alajahu bitawadu' walam tadhhar alayhi a'raduhu wa masawi'uhu. Daraja la kwanza kabisa la kibri ni yule mtu ambaye amepata mtihani wa kuwa na kibri, lakini akapambana, akajishusha, akawa mnyenyekevu, akawa na adabu, akawa na heshima, kiasi kibri kikafutika kwake moja kwa moja. Alikuwa na sifa ya kujiona ya kwamba yeye ana ilmu kuliko mtu yoyote tunayemjua, lakini akapambana. Mwanzo wa wakati ukiingia muda wa swala, anakwenda kuswali. Akimaliza kuswali anamuomba Mungu, Mungu, hii sifa mbaya ya kujiona na kujisikia niliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu nakuomba sifa hii uniondolee. Kamuna takabburu fi sahibiha fa'alajahu bitawadu' wa lam tadhhar alayhi a'raduhu wa masawi'uhu. Amejitahidi saa 10 za usiku anaamka kwa ajili ya salatu llail, anasimama kumlilia Mungu.
Mungu, na sifa huwa najiona nikashakuwa mbele za watu, najiona mimi ni bora kuliko wao. Mungu, nakuomba sifa hii uniondolee. Amepambana kwa unyenyekevu, amefanya ibada mpaka sifa ile ikafutika kwake. Na tabana ala fikra, hakuna mtu ambaye anazaliwa ana kibri. Hakuna mtu ambaye anazaliwa apo akizaliwa tayari ana kibri. La. Mwenye kitabu cha Akhlaqu Ahlil Bait Al-Hamadani anasemaje? Al-Hamadani anasema tabia za kibri inawezekana ni kwa ilmu yako, unajiona kwamba una ilmu kuliko mtu mwingine yoyote, ukawa na kibri kwa sababu ya ilmu yako, au kwa sababu ya nafasi yako, ni kiongozi, ha? Waziri mkuu, waziri mkubwa, au la, Mwenyezi Mungu amekupa riziki. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi. Mwanadamu Mungu akimpa mali, akimpa fedha, anafikia mahala anajisikia mimi ninao uwezo, naweza kufanya lolote. Money is talking, pesa ndiyo inaongea. No pay no say. Huna pesa, nyamaza kimya. Wakati mwingine ni nguo, almalabisu alfakhira, umevaa nguo za fakhari, umeendesha gari la fakhari, watu wanakubusu mkono, watu wanakusimamia. Ukiingia mahala inapigwa swala watu kubwa, watu wote wanasimama. Unaanzwa na maradhi ya kujisikia kwamba nani kama mimi, mimi ndio mwenyewe bwana. Na ndiyo maana moja ya kazi kubwa na jihadi kubwa ni jihadi ya kupambana kuwa mtu wa kawaida. Marhaban biqaumin qadaw aljihad alasghar wa baqiya alayhim aljihad alakbar. Qalu ya rasul Allah wama aljihad alakbar? Qala jihadu an-nafs. Karibuni watu ambao wamerudi kutoka kwenye vita vikubwa vidogo na wamerudi kwenye vita vikubwa. Maswahaba wakamuuliza Mtume, vita vikubwa ni vipi? Akasema ni vita vya kupambana na nafsi. Kwa hiyo daraja la kwanza la kibri ni daraja hilo. Daraja la pili, hiya allati nama takabburu fiha, ni daraja ambalo kibri kimeshakuwa kikubwa. Tajallat a'raduhu bilisti'la'i 'ala an-nas, watu wote ni wadogo, wewe ni mkubwa. Tunapokwenda kwenye shughuli, wewe uko mstari wa mbele, hauko tayari kukaa nyuma. Kama hukupewa nafasi ya mbele, basi ni lawama, umedharauliwa kwenye shughuli hiyo, kesho hutokwenda tena.
Kwa sababu umewekwa nyuma. Lakini umeyasahau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ndani ya Qur'an, idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, wekeni njia, uko tayari kunyanyuka kuweka njia. Wa idha qila nshuzu fanshuzu, e bana, hebu mstari wa mbele hapo ondokeni, kaeni kule nyuma. Fanshuzu yarfa'illahu lakum, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mungu atanyanyua daraja lako. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alikuwa anapokuja kwenye majlis, anapokuja kwenye hadhara, anapokuja kwenye kikao, yajlisu haithu yantahi almajlis, pale mwisho wa kikao ndio anakaa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali hakuwa akija anang'ang'ania lazima aje akae mbele. Haithu yantahi almajlis, pale ambapo ndio mwisho wa watu walipokaa ndio alikuwa akikaa Mtume sallallahu alayhi wa ali. Na kikao cha Mtume kinanikumbusha mwana wa chuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ayatullah Bahjati. Wama adraka man huwa Ayatullah Bahjati. Bwana mkubwa huyu alikuwa akisomesha bahthul kharij, yani masomo ya juu kabisa ya mwisho ya dini. Ukitoka hapo unakuwa ni mujtahid, unakuwa ni mufti. Kikao cha Ayatullah Bahjati kilikuwa ni kikao kidogo, alikuwa hachukui wanafunzi wengi kwenye darsa yake. Mmoja katika waliokuwa wanashiriki alikuwa mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, alikuwa ndiyo mdogo kuliko watu wote hapo darasani. Anasema darasani kwa Ayatullah Bahjati ukiingia kila mmoja ana tasbihi, hakuna mtu anapiga story na mtu. Bi abi wa ummi. Sasa mwalimu akiingia anakaa wapi? Ayatullah Bahjati, Mungu amrehemu, alikuwa akiingia anakaa kule kwenye viatu pale, karibu na viatu pale pale ndo alikuwa anakaa yeye, ndio anatoa darsa. Allahumma salli ala. Yote ni katika kupambana na nafsi. Inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Tabia ya nafsi siku zote inakuamrisha kwenda kinyume, illa ma rahima rabbi. Kwa hivyo yule mzee alikuwa anakaa kule. Yote ni kutaka kujilea, kujishusha, awe mtu wa kawaida, asije akapata dharratun min alkibr, hata chembe ya kibri isije ikaingia kwenye kifua chake ikamharibia ibada yake. Qad aflaha man zakkaha, anayehakikisha atapambana na nafsi yake, akaacha uongo, akaacha hasadi, akaacha hikdi, mafundo, chuki na mwenzako. Aflaha, huyo amefaulu. Na ndiyo maana mwanawachuoni mkubwa Ayatullah As-Sayyid Bahrul Ulum Qaddasallahu asrarahu Zakiya, bwana mkubwa huyu, siku moja amekaa darasani, akaja mmoja ya wanafunzi wake, anamwambia Sayyidina, nimekwenda kutembea huko Nimemuona bwana mmoja anaruka, mcha Mungu mkubwa, anaruka juu ya hewa, Allahu Akbar, alafu anaruka anatembea mbele za watu. Mcha Mungu sana. Akamwambia, ehe, na nini tena umeona? Saidi anaweza kutembea juu ya maji, anakanyaga maji anakwenda. Mcha Mungu mkubwa sana. Said Bahrul Ulum akamwambia, kuruka juu ya hewa mbona ni kitu chepesi tu, hata nzi anaruka. Nzi mnamjua? Ha? Nzi anaruka juu ya hewa. Sasa kuruka ni jambo kubwa vipi sasa? Kutembea kwenye maji, kutembea juu ya maji, si hata ndege anaweza kutembea juu ya maji? Au hawezi kutembea? Ha? Bata hawezi kutembea kwenye maji? Anatembea. Sasa tatizo liko wapi? Saidi akamwambia, kubwa kubwa, na hii pointi muhimu, kubwa na zito ni kumpata mtu aliyeilea nafsi yake akawa mkweli, akawa mwaminifu. Hayo ndio kubwa, hiyo ndio kubwa. Ukimpata mtu ameweza kuilea nafsi yake akawa mkweli, akawa mwaminifu, hilo ndio jambo kubwa. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sifa kubwa aliyojulikana nayo ni sifa ya kuswali sana. Ha? Ni sifa ya kuvuta tasbihi nyingi. Sifa ipi mtume alisifika nayo kutoka mwanzo? As-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Mkweli. Sheikh, hamjawahi kuona watu wanaswali swala tano, wanaswali swala za usiku, alafu ni waongo? Hamjawahi kuona? Ha? Wapo hawapo? Hamjawahi kuona watu wanaswali swala tano alafu ni waizi wa simu? Wapo. Hamjawahi kuona mtu anaswali swala tano, anafunga na kwenda hija, alafu akitembea barabarani kazi yake ni kuangalia wanawake? Ya zalame, wewe umeswali salatu laili sasa hivi? Iweje barabarani kazi yako ni kuangalia wake? Ni kwa sababu sifa mbili zime. Sifa ya kwanza ukweli, waaminifu. Kwenye swala wewe unasemaje? Kwenye swala unasemaje? Ukisoma suratul Fatiha kwenye swala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillah, Ngoja ngoja ngoja, mbona unazungumza uongo? Iyyaka, yani na kuabudu wewe tu na kusikiliza wewe tu. Kwa hiyo unapokwenda barabarani kuangalia wanawake wakitembea, ni kweli unamsikiliza Mungu tu? Umeona eh? Kwa hivyo hilo ni daraja la pili, daraja la katika madaraja ya kibri. Daraja la mwisho ambalo ni baya zaidi, allati tagha takabburu fiha wa tafaqamat mudaafatuhu fajunna sahibuha au fajanna sahibuha bijununi al'azama walifrat fi hubbi aljahi wadhuhur. Daraja la mwisho ni daraja ambalo mtu huyo sasa amekubuu tena, habadiliki tena, kama vile Firauna akafikia mahala akasema ana rabbukumul, stop, full stop. Kama yule mwingine alifikia daraja akasema, alivutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia Mungu wako si anaua nani, mi pia uhyi wa umit, mi pia naua, pia naweza kumwacha mtu akawa mzima.
Mwisho tufunge kikao chetu na haya maneno mazuri ya mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aliyoyanakili Salmanul Farisi, asema siku moja ulizuka kutokuelewana kati ya Salmanul Farisi na mtu mmoja Mwarabu mheshimiwa. Akamwambia Salmani, mana anta ya Salman? We Salmani, wewe Mzaramu, wewe Mnyamwezi, we nani mpaka useme mbele za watu? Salmani akamwambia, mimi ni yule ambaye asili yangu ni tone la manii chafu na mwisho wangu ni kifo, nikishakufa mwili wangu unanuka. Siku ya Kiyama tukiwekwa kwenye mizani, faman thaqulat mizanu, yule ambaye mizani zake zitakuwa ni nzito, fahuwa alkarim, huyo ndiyo mheshimiwa. Waman khaffat mawazinuhu fahuwa allaim, yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi, huyo ndio hana thamani. Sote tuko sawa Sheikh. Wewe ukifa siku mbili panakalika hapa. Sasa kwa nini umwambie mwenzako wewe nani? Wewe nani? Maana anta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.